Dodoma kuendelea na matangazo ya moja kwa moja ya Bunge Maalum la Katiba. Karibu sana.
Amina. Tukae.
Habari za asubuhi mtazamaji wa TBC na ZBC popote pale ulipo, ukiwa unatutazama kutoka hapa mjini Dodoma katika Bunge Maalum la Katiba. Karibu Dodoma katika Bunge la Katiba. Na ndio kwanza kumekucha. Tunamtarajia leo mwenyekiti wa Tume ya Mabadiliko ya Katiba kuwasilisha rasimu ya pili ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hapo jana, kama ulikuwa unafuatilia matangazo yetu, ni kwamba ilitokea sintofahamu katika ukumbi wa Bunge baina ya kiti na wajumbe wakitaka mwenyekiti huyu aweze kuongezewa muda katika kuwasilisha rasimu hiyo. Mimi ni Victoria Patrick ninayekualika. Mwenzangu katika ukumbi wa Bunge ni Anet Andrew, atakuwa anashirikiana na wataalamu wa lugha. Nikusihi kwa moyo mkunjufu jiunge nasi sasa tunapoanza hadi tutakapokuwa tunakamilisha matangazo haya. Karibu sana.
Asante sana mwenzangu Victoria Patrick, mtazamaji wa TBC1. Nami ninayo furaha kubwa kukualika katika matangazo haya na ninakusihi uwe nasi tunapoanza mpaka hapo tutakapokamilisha matangazo haya.
Baada ya matukio ya jana jioni, kama ilivyo kawaida yetu, niliitisha kikao cha wadau wote, vyama vya siasa, wenzetu 201 kwa uwakilishi, viongozi wetu wa madhehebu. Tulikuwa na kikao kizuri na palipo na watu wenye hekima hakuna linaloharibika. Kwa hiyo tumekubaliana utaratibu ufuatao. Hivi punde itabidi nimalize ngwe nyingine tena ya kuapisha wajumbe ambao walikuwa bado hawajaapishwa. Kazi hiyo nadhani haitachukua zaidi ya nusu saa, pengine kidogo zaidi. Baada ya hapo, kwa mujibu wa kile kifungu cha 20 kifungu kidogo cha 4 cha sheria iliyounda bunge hili, tutawapokea mwenyekiti na makamu mwenyekiti wa Tume ya Mabadiliko ya Katiba ili mwenyekiti apate fursa ile ya kisheria ya kuweka mezani na kuwasilisha rasimu ya pili ya katiba ya nchi yetu. Tulilokubaliana, tusimnyime muda. Tusimnyime muda hata kidogo. Nimeridhika jambo hili likiwa ni kubwa, tusibanwe na hizi kanuni za kuweka mezani hati za kawaida ambazo zina ukomo wake. Tumpe muda, ikibidi hata baada ya saa 7 kama atakuwa bado, tutarejea kwenye kanuni ili tuendelee mpaka hadi hapo kwa utaratibu aliojipangia mwenyekiti aweze kukamilisha uwasilishaji wa rasimu hiyo ambayo kwa hakika ndio kitendea kazi chetu kwa siku zote ambazo tutakuwa hapa Dodoma. Tumekubaliana pia kwamba zile semina zilizokuwa zinaleta utata, sehemu zote zenye utata tumezifuta. Kwa hiyo tutakuwa na semina ya kanuni kuanzia saa 10 leo na tutaendelea nayo hadi kesho. Nimekwisha muomba na wanajiandaa Profesa Mahalu na timu yake ile ya wataalamu wa kanuni waliofanya kazi nzuri sana, watupitishe tu, kwa sababu bila kuzielewa kanuni vizuri inaleta shida.
Na hata yaliyotokea jana na kadhalika yalitokana na tafsiri ya kanuni, na mtaona baadhi yake kwa kweli hazijakaa vizuri. Kwa hiyo hilo tutalifanya kwa leo jioni na kesho siku nzima. Siku ya Alhamis tunatarajia kupata wenzetu kutoka Kenya ambao wamehusika na mchakato wa katiba ya Kenya. Tunadhani ni vizuri kujifunza kwa wenzetu majirani na hasa kujua matarajio yao kuhusu katiba kwa sasa hivi wanaonaje, na kwa nini zoezi la kwanza la mchakato wa katiba lilivunjika mwaka 2007. Haya ni mambo mazuri kuyajua, na baada ya hapo tumefuta lile wazo la kuwa na semina ya Watanzania wenzetu wakiwa kama watoa mada, kwa sababu kwa majina yoyote vile utakavyowaita hawataonekana kwamba wao ni watu waliosimama katikati. Kwa hiyo hiyo haipo. Na baada ya hapo basi siku ya Ijumaa asubuhi natarajia kuwatajia kamati, mpango wetu wa kamati zile za bunge la kudumu, ili mpate fursa ya kwenda kufanya uchaguzi. Tunatazamia kabla ya kati ya saa 4 na saa 7 mtafanya uchaguzi, mpate wenye viti, makamu wenye viti wa kamati zetu zile 12 na zile nyingine 3. Na baada ya hapo basi saa 10 jioni tuweze kumpokea Mheshimiwa Rais hapa bungeni. Baada ya ufafanuzi huo, naomba sasa tuendelee, Katibu, kwa shughuli inayofuata.
Kiapo cha wajumbe, kiapo kinaendelea.
Mheshimiwa Al-Shaima John Kwegyir. Mheshimiwa Bernard Camillus Membe.
Mimi Bernard Camillus Membe niliyeteuliwa kuwa mjumbe wa Bunge Maalum, na hapa nathibitisha kwamba nitakuwa mwaminifu na mtiifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa kadri ya uwezo na ufahamu wangu nitatimiza wajibu wangu na kufanya kazi zinazonihusu bila ya upendeleo. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mheshimiwa Christina Gabriel Ishengoma.
Mimi Christine Gabriel Ishengoma niliyeteuliwa kuwa mjumbe wa Bunge Maalum na hapa kwamba nitakuwa mwaminifu na mtiifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa kadiri ya uwezo na ufahamu wangu nitatimiza wajibu wangu na kufanya kazi zinazonihusu bila ya upendeleo. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mheshimiwa Deo Haule Filikunjombe. Mheshimiwa Devota Mkuwa Likokola. Mheshimiwa Ezekiel Dibogo Wenje.
Mimi Ezekia Dibogo Wenje niliyeteuliwa kuwa mjumbe wa Bunge Maalum Naapa kwamba nitakuwa mwaminifu na mtiifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa kadri ya uwezo na ufahamu wangu nitatimiza wajibu wangu na kufanya kazi zinazonihusu bila ya upendeleo. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mheshimiwa Fatma Abdul Habib Fereji.
Mimi Fatma Abdul Habib Ferej niliyeteuliwa kuwa mjumbe wa Bunge Maalum naapa kwamba nitakuwa mwaminifu na mtiifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa kadri ya uwezo na ufahamu wangu nitatimiza wajibu wangu na kufanya kazi zinazonihusu bila ya upendeleo. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe.
Mimi Freeman Aikaeli Mbowe niliyeteuliwa kuwa mjumbe wa Bunge Maalum naapa kwamba nitakuwa mwaminifu na mtiifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa kadri ya uwezo na ufahamu wangu nitatimiza wajibu wangu na kufanya kazi zinazonihusu bila ya upendeleo. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mheshimiwa Godbless Jonathan Lema. Mheshimiwa Grace Ndato Kiwelu.
Mimi Grace Ndato Kiwelu niliyeteuliwa kuwa mjumbe wa Bunge Maalum naapa kwamba nitakuwa mwaminifu na mtiifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa kadri ya uwezo na ufahamu wangu nitatimiza wajibu wangu na kufanya kazi zinazonihusu bila upendeleo. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mheshimiwa Halima James Mdee.
Mimi Halima James Mdee, mjumbe wa Bunge Maalum, naapa kwamba nitakuwa mwaminifu na mtiifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa kadiri ya uwezo na ufahamu wangu nitatimiza wajibu wangu na kufanya kazi zinazonihusu bila upendeleo. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mheshimiwa Hamad Yusuf Masauni. Mheshimiwa Hamza Mustafa Njozi.
Mimi Hamza Mustafa Njozi niliyeteuliwa kuwa mjumbe wa Bunge Maalum naapa kwamba nitakuwa mwaminifu na mtiifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa kadiri ya uwezo na ufahamu wangu nitatimiza wajibu wangu na kufanya kazi zinazonihusu bila ya upendeleo. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mheshimiwa Haruni Ali Suleimani. Mheshimiwa Highness Samson Kiwia.
Mimi Highness Samson Kiwia niliyeteuliwa kuwa mjumbe wa Bunge Maalum na hapa nathibitisha kwamba nitakuwa mwaminifu na mtiifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa kadri ya uwezo wangu na ufahamu wangu nitatimiza wajibu wangu na kufanya kazi zinazonihusu bila upendeleo. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mheshimiwa January Yusuf Makamba. Mheshimiwa Jessica Msambatavangu. Mheshimiwa John John Mnyika. Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Mheshimiwa Joseph Osmond Mbilinyi.
Mimi Joseph Osmond Mbilinyi niliyeteuliwa kuwa mjumbe wa Bunge Maalum, na hapa na nathibitisha kwamba nitakuwa mwaminifu na mtiifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa kadri ya uwezo na ufahamu wangu nitatimiza wajibu wangu na kufanya kazi zinazonihusu bila upendeleo. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mheshimiwa Joshua Samuel Nassari. Mheshimiwa Joyce John Mukia.
Mimi Joyce John Mukia niliyeteuliwa kuwa mjumbe wa Bunge Maalum na hapa kwamba nitakuwa mwaminifu na mtiifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa kadiri ya uwezo na ufahamu wangu nitatimiza wajibu wangu na kufanya kazi zinazonihusu bila ya upendeleo. Ee Mwenyezi Mungu, naomba unisaidie.
Mheshimiwa Maulida Anna Valeriani Komu. Mheshimiwa Mwanamrisho Juma Ahmed. Mheshimiwa Omar Yusuf Mzee. Mheshimiwa Omar Hussein. Mheshimiwa Pauline Philip Gekul.
Mimi Pauline Filipo Gekul niliyeteuliwa kuwa mjumbe wa Bunge Maalum na hapa kwamba nitakuwa mwaminifu na mtiifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kwa kadri ya uwezo na ufahamu wangu nitatimiza wajibu wangu na kufanya kazi zinazonihusu bila upendeleo. Ee Mwenyezi Mungu, naomba unisaidie.
Mheshimiwa Peter Simon Msigwa.
Mimi Peter Simon Msigwa niliyeteuliwa kuwa mjumbe wa Bunge Maalum na hapa kwamba nitakuwa mwaminifu na mtiifu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kwa kadri ya uwezo na ufahamu wangu nitatimiza wajibu wangu na kufanya kazi zinazonihusu bila ya upendeleo. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mheshimiwa Rose Kamili Sukumu. Mheshimiwa Saada Mkuya Salum.
Mimi Saada Mkuya Salum niliyeteuliwa kuwa mjumbe wa Bunge Maalum na hapa na nathibitisha kwamba nitakuwa mwaminifu na mtiifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kwa kadiri ya uwezo na ufahamu wangu nitatimiza wajibu wangu na kufanya kazi zinazonihusu bila upendeleo. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mheshimiwa Saidi Amul Alfi. Mheshimiwa Said Mohamed Mtanda. Mheshimiwa Shida Salum Mohamed. Mheshimiwa Sylvester Mhonja Kasulumbayi.
Mimi Sylvester Mhoja Kasulumbayi niliyeteuliwa kuwa mjumbe wa Bunge Maalum, na hapa nathibitisha kwamba nitakuwa mwaminifu na mtiifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa kadiri ya uwezo na ufahamu wangu nitatimiza wajibu wangu na kufanya kazi zinazonihusu bila upendeleo. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mheshimiwa Zainabu Bakari Dihenga. Mheshimiwa Alphaxard Kangi Ndege Lugola.
Mimi Alphaxard Kangi Ndege Lugola niliyeteuliwa kuwa mjumbe wa Bunge Maalumu, na hapa nathibitisha kwamba nitakuwa mwaminifu na mtiifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa kadiri ya uwezo na ufahamu wangu nitatimiza wajibu wangu na kufanya kazi zinazonihusu bila ya upendeleo. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mheshimiwa Deo Haule Filikunjombe.
Mimi Deo Filikunjombe, mbunge wa Ludewa, niliyeteuliwa kuwa mjumbe wa Bunge Maalum, ninaapa kwamba nitakuwa mwaminifu na mtiifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa kadri ya uwezo na ufahamu wangu nitatimiza wajibu wangu na kufanya kazi zinazonihusu bila upendeleo. Ee Mwenyezi Mungu unisaidie.
Endapo kuna mjumbe ambaye hajaapishwa na hajatajwa, tunaomba asogee mbele.
Waheshimiwa wabunge, tumemaliza shughuli hiyo ya viapo kwa leo. Sasa wakati namkaribisha Mheshimiwa Mwenyekiti wa Tume ya Katiba, Mheshimiwa Joseph Sinde Warioba, Jaji, na Mheshimiwa Jaji Augustino Ramadhani waingie ukumbini, naomba nichukue fursa hii kuwatambua na kuwatambulisha kwenu waheshimiwa makamishna wa Tume ya Rais ya Katiba ambao wamekaa pale kwenye gallery kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mohamed Yusuf. Ningeomba mmoja mmoja tafadhali ili tuweze tutulie tu. Mheshimiwa Mohamed Yusuf, naomba asimame. Karibu sana. Mheshimiwa Omar Sheha yule pale. Mheshimiwa Profesa Kabudi yule pale. Mheshimiwa Said El Maamri pale. Mheshimiwa Ussi Khamis, Mheshimiwa Martha Kashonda, Mheshimiwa Humphrey Polepole, Mheshimiwa Richard Limo, Mheshimiwa Raya Khamis, Mheshimiwa Esther Mkwizu. Kwa taarifa yenu waheshimiwa wajumbe, huyu pia ndiyo mama mzazi wa Mheshimiwa Naibu Waziri wa Katiba na Sheria. Wabunge maalum, kwa niaba ya wananchi tunakupongezeni sana kwa kazi kubwa sana mlioifanya, na daima taifa litawakumbuka kwa kazi hiyo iliyotukuka. Mimi siwezi kusema chochote kuhusu maoni yaliyomo kwa sababu hayo ndio yatakuwa ajenda ya mkutano huu, lakini kwa hakika mmetumia taaluma zenu, mmetumia weledi na mmejitahidi sana kutenda haki. Baada ya maelezo hayo, sasa katibu kwa hatua inayofuata.
Uwasilishaji wa rasimu ya katiba. Mwenyekiti wa Tume ya Mabadiliko ya Katiba.
Mwenyekiti.